Nichukue nafasi hii kumpongeza sana dada yetu Marion kwa kutufungulia mlango ya zawadi hizi ambazo naamini zitabadili mwonekano na kuongeza mvuto wa sebule yake, si ndio? Hongera sana. Na tunatambua kwamba leo timu yetu ya taifa, Taifa Stars, itaingia uwanjani katika kuanza kampeni yake ya kutoa kombe hili kubwa kabisa katika bara letu la Afrika. Na niwaombe ndugu zangu wote tuungane pamoja ili kuweza kuiombea timu yetu hii ya taifa ambayo inakwenda kupambana na timu ya Morocco ambayo tunafahamu kwamba ni timu ngumu, lakini katika mpira kitu chochote kinawezekana, na tunaamini kwamba vijana wetu walioko Ivory Coast watajituma, watajitoa kwa ajili ya taifa lao, na sisi tuendelee kuwaombea na kuwaunga mkono ili wakafanye vizuri zaidi. Ndugu washiriki, zawadi hizi ambazo Marion amejishindia zinadhihirisha kuwa kweli benki ya CRDB inawajali wateja wake na kwamba huduma ambazo inatoa ni za uhakika na itaendelea kuhakikisha kwamba inatoa hizo huduma kwa wananchi wote wa Tanzania ndani na nje ya mipaka yetu. Kwa hiyo tuwaombe CRDB waendelee kuboresha huduma ambazo wanazitoa kwa wananchi wa Tanzania. Niwapongeze tena benki ya CRDB kwa ushirikiano ambao mnautoa kwa serikali hapa mkoani Mwanza, na tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana. Nitumie nafasi hii pia kuwahamasisha wananchi wa mkoa wa Mwanza na kanda ya Ziwa kwa ujumla kutumia huduma za benki, hususan benki ya CRDB, kwani ndio namna pekee na ya uhakika ya kukua kiuchumi, kuongeza usalama wa fedha ambazo unakuwa nazo, lakini pia kupunguza uwezekano wa kuibiwa.
Tulianzisha shindano mwezi Novemba na tukaita hilo shindano ni Tisha na Tembo Card, tukakiwashe AFCON. Sasa katika kampeni hii benki yetu inatoa zawadi za fedha taslim kwa wateja watatu, ambapo mshindi wa kwanza hupata shilingi milioni 1 na wawili wanafuata shilingi 500,000 kila mmoja. Vile vile wateja hujishindia seti ya sofa pamoja na vifaa vya elektroniki, na wateja wetu wanane watapelekwa nchini Ivory Coast kushuhudia fainali ya mashindano ya mataifa huru ya Afrika AFCON. Tayari wateja wanne walishabahatika, wameshaenda huko, tukiwa na nafasi ya wateja wengine wanne kwenda nchini huko katika safari iliyolipiwa kila kitu na benki ya CRDB ikishirikiana na bia wake kimkakati ambayo ni kampuni ya Visa. Huyu ndio mshindi wetu, ametoka katika mkoa wako, anaitwa Marion. Marion nani?
Marion Albert.
Marion Albert. Huyu amekuwa mshindi wa vifaa vya kisasa vya kielektroniki kwa mwezi Disemba kutokana na kufanya miamala mingi kwa kutumia kadi yake ya Tembo Card. Wakati leo tukimkabidhi dada yetu zawadi yake, napenda kuwafahamisha wateja wetu sasa tulioko hapa na wale wote ambao wanaonisikiliza ninapokuwa nazungumza popote pale walipo nchini kuwa bahati hii ipo wazi kwa mwezi mzima huu wa Januari, na wanachotakiwa kufanya ni kutumia kadi zao za Tembo Card kulipia huduma kwa bidhaa watakazozinunua mitandaoni, kulipia tiketi ya ndege, kununua vitabu, kununua vifaa vya electronic, simu, gari, jamani, hotelini kulipia, lakini pia hata kwenye petrol station. Ili uweze kushinda, kadi yako ile inaweza kununua bidhaa yoyote ile duniani.
Kwa jina naitwa Marion Albert. Napenda kutumia kadi yangu ya Tembo Card nikiwa nimeenda shopping au umetoka lunch na rafiki zako au unafanya, let's say, unanunua bidhaa mtandaoni kama ni kitabu, ebooks, au kama unalipia zile app za kulipia kama in purchases, unaweza unatumia tu kadi yako, so all you have to do ni kuswipe and unajiongezea nafasi za kushinda. Tuseme almost kila siku lazima nikuwa na Muamala lazima nilikuwa nafanya muamala. Inaweza kuwa tu kitu kidogo, hata kama ni hauna hela cash unamlipa mtu labda kama ni boda au nani aliyefika nyumbani unahitaji kumlipa, ni vitu vidogo vidogo tu. Hamna haja ya kusema eti kwamba mpaka uende supermarket, wala ni wewe pia kutumia sim banking yako, ni kulipia tu vitu vya mtandaoni basi. Nawahamasisha zaidi watumie Tembo Card yao kokote utakapoenda, wewe swipe, sio lazima umebeba cash. Wewe swipe kwa kutumia Tembo Card yako kulipia bidhaa, kulipia services, na unajiongezea chances za wewe kushinda.
Pamoja na gharama za nje na kila kitu, kampeni hii ilikuwa na bajeti ya zaidi ya shilingi milioni 800 kwa vitu vyote, kwa maana ya gharama za AFCON pamoja na rights za AFCON na vitu vyote. Lakini tu nipende kusema kwamba shindano hili tunafanya kwa ubia na partner wetu mkubwa ambaye ni Visa International. Kwa hiyo nipende kutumia fursa hii kuwashukuru sana Visa kwa maana ya kwamba sisi CRDB tuna issue kadi za Visa. Kwa hiyo tumeungana kwa pamoja na timu ya Visa kuhakikisha kwamba hii kampeni inakuwa kubwa. Ukiangalia hata bajeti yake ni kubwa. Bajeti kampeni ya milioni 800 ni bajeti kubwa. Hatujawahi kuwa na kampeni ya kadi yenye bajeti kubwa kama hii. Kwa hiyo kampeni ya mwaka huu ni kubwa kuliko kampeni zingine zote, na tunategemea Watanzania wengi wataiona thamani ya kampeni hii.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.